Joto la kuahirishwa kwa makala mwaka huu ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japan, kwa sababu ya homa ya Corona likizidi kupanda, mshindi wa nishani ya shaba katika Jumuiya ya Madola ikiwa ni uzani wa fly Christine Ongare ana imani kwamba atashinda medali katika Olimpiki. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 26 alianzaje safari yake ya masumbwi?
Nilianza ndondi wakati wa mwaka 2010, hapo ndipo nilianza. First trip yangu ilikuwa 2012, hii ambayo ilikuwa World Women Champion.
Hapo ulifanyaje?
Ilikuwa very tricky kwa sababu una imagine nimeanza 2010, alafu wanawake kwa ndondi pia ni wachache, kwa hivyo na ilikuwa exposure yangu ya kwanza. Sikufaulu kuendelea zaidi, nilishindwa kwa bauti ya kwanza.
Kwa hiyo yalikuwa ni mashindano ya dunia ya wanawake, yalikuwa wapi na ulisoma nini huko?
Yalikuwa China, mahali panajiita Qinhuangdao. Nilijifunza mengi na nilijua huku nje kuna wanawake wana box. Sisi ni kwa sababu hatuna ile, yani madona hawako wengi, alafu pia wanawake pia ni wachache, ambapo tukitoka nje kupigana ama ushindani na watu wa nje inakuwa ni a very big challenge to us.
Kutoka hapo ikawaje tena?
Nimekuja nikaendelea 2014 ikakuwa my first Commonwealth. Hapo nilijitahidi, nikaona nimemake tena another step. Kutoka hapo nikaendelea, ikakuja 2017 hapo tulienda African Champion, ndio nikakuja na bronze. 2018 the next Commonwealth nikakuja tena na bronze. Sasa hii maombi yangu kila wakati ni siku moja flag ya Kenya na wimbo wa taifa wa Kenya uimbwe kwa sababu yangu.
Kuna wanawake wengi wako huko nje ambao pia wanatamani wakuwe kama wewe, wakuwe wanandondi, utawaambia nini?
Lazima ukuwe ready to face many challenges kwa sababu kuna many obstacles, kuna wengi wanakukill, kuna wengi there are many disappointments. Wewe mwenyewe kwa life yako, wewe ndio unafaa kudecide ni nini yenye unataka kwa life.